Talk to huyo anaongea nani? Sasa ikianza hivyo, no.
Ongea na baba.
Unajua hata mimi niko na heshima zangu.
Afande, afande,
Afande.
No.
usikasirike.
What do you want us?
No, I'm saying Yes.
We want to go back? Tupande magari tuende?
Yes.
Iishie hapa.
Yes.
We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not.
Ni mara ya kwanza kuona serikali inapiga marufuku waandishi wa habari, hata wale kutoka ile shirika ya haki ya binadamu kuingia na kuwaona. Mimi nilikuja manake mimi sihitaji idhini wowote katika taifa letu nifike hapa, na nilisema mimi nakuja, haikuwa ni kisiri, na mimi nimekuja hapa. Askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambaye hakuna heshima hata kidogo. Hata yeye anahusika, ana amri tusiingie. Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambaye ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako, iwe ni Inspector General au waziri. Yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki akaniambia ati oh, hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari. So kwa hivyo sasa ni vigumu kuruhusu watu waingia, lakini kuna wajumbe ambayo wanakuja wa kamati ile ya nishati, ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao tuende nao pamoja. Nimesubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau Ni madharau kubwa sana.
sana baba.
Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu.
Oh yes.
Wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau, madharau makubwa sana.